Ni wakati mwingine tena nimepata fursa ya kuzungumza machache kama desturi yangu, na kwa teknolojia sasa mtu anaweza akaweka simu akajirekodi na au akaweka live kama inavyozungumza. Watu wengine ambao wanamfuatilia kwenye YouTube au kwenye Facebook au mitandao yote ya kijamii anaweza kuona kile anachokizungumza au akaona kile anachokionesha na kadhalika. Lakini leo nilikuwa nataka niende tofauti kidogo na desturi yangu. Desturi yangu ni kuongelea hasa 4A9, namna gani 4A9 inavyofanya kazi katika mwili wa mwanadamu, namna gani matarajio mapya yanavyoonekana, hata kama mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, ni kwa sababu ya baadhi ya watu bado hawakubali kama tunaweza, bado wako chini ya watu wengine ambao ni vibaraka wa kimagharibi ambao wanawatumia kwa faida zao na kwa manufaa yao. Manufaa ya wengi ni kidogo sana, ni kidogo sana. Na sisi tulipofika ni ngumu sana kuweza kukata mawasiliano, kwa sababu dakika chache ya kufanya kipindi nilikuwa naongea na raia wa Kenya ambaye ameona habari zangu kwenye YouTube, amefuatilia. Leo kipimo chake kama angepima vizuri zaidi kilikuwa ni negative, ambao ni ya wazi kabisa. Sasa mafanikio yanaonekana ni ngumu kuyaziwia kwa mikono, ni ngumu sana, hata kama unaweza ukawa na mamlaka, hata kama unaweza ukawa na nguvu, kwa sababu leo T.R. Msigwa anajulikana Sweden, leo T.R. Msigwa anajulikana Marekani, T.R. Msigwa anajulikana Uingereza, T.R. Msigwa anajulikana katika falme za Kiarabu, katika Afrika. Kila siku watu wanaendelea kumuona na wanaendelea kunufaika na kile anachokizungumza. 4A9 ni dawa ambayo inatokana na miti na ni dawa salama. Tunaita dawa, kuna namna ya kuwa dawa kwa upande wa sayansi ya wenzetu, lakini kwa upande rahisi ambao sisi tunaizungumzia, ukizungumza dawa unazungumza kitu au ufumbuzi unaotokana na kile unachokitumia. Kwa mfano, mtu anasumbuliwa na miguu kuwaka moto, mtu anasumbuliwa na moyo, mtu anasumbuliwa na figo na kadhalika. Maradhi ni mengi sana. Anatumia dawa fulani au dawa yoyote ile akapata mafanikio. Yale mafanikio anayoyapata lazima ajisifu au asifu kile alichokitumia. Ndio leo tunaona mapinduzi makubwa ya kifikra yanajengeka kutokana na 4A9 kuleta ufumbuzi. Kwa asili yetu tuna kila sababu ya kusema ni dawa, kwa sababu inaleta mapinduzi. Kwa maana hiyo, so dawa hata tungetengeneza kwa njia ya kimagharibi, lakini kama haileti mapinduzi katika mwili wa mwanadamu bado itakuwa sio dawa, au ni dawa isiyokuwa na tija. Lakini mgonjwa anachotaka ni nini? Mgonjwa anachotaka ni kupata mapinduzi ya afya yake. Yaani alikuwa ni mgonjwa, leo apate mafanikio, mambo mengine yaende. Sasa unaweza ukajiuliza katika swala la maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, tunaambiwa lazima utumie dawa yenye uwezo wa kufubaza maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, kama lugha inayozoeleka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wengi wanatumia dawa hizo. Lengo ni kufubaza mashambulizi au kufubaza maradhi uliokuwa nayo, ili chakula unachokula kiendelee kujenga mwili na maisha mengine yaendelee. Na utafanya hivyo kwenye maisha yako yote kwa mujibu wa kauli za watu wengine au taratibu za watu wengine. Lakini haikutufanya tuwe na kikomo cha kufikiri. Tulifikiri kwa upana zaidi. Ndio maana tukaona njia pekee ya kuweza kuwasaidia watu duniani ni kutoa dawa yenye mapinduzi ya kifikra na mapinduzi ya kimtazamo na mapinduzi ya kibeberu.
Hata kama mabeberu wana nguvu katika nchi za Afrika, wanawatumia Waafrika wenzetu kwa kutunga sheria, kwa kuweka mitazamo na kadhalika kwa faida yao, ili yale yao na ya watu wao yaendane vizuri. Hili ni tatizo kubwa katika bara la Afrika, lakini bado tumeendelea kupenya na kuhakikisha tunawasaidia ndugu zetu wa Afrika wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu na nje ya mipaka ya taifa letu. Nimesema hapo awali, dakika 2 kabla sijaanza mazungumzo yangu ya leo, nilikuwa nikisoma kipimo kinachotoka Kenya kwa raia wa Kenya. Sasa hivi nafikiri muda si mrefu rais mpya ataapishwa katika taifa hilo la Kenya. Wataanza maisha yao wakiwa na kiongozi mwingine. Kama wamechagua vizuri itakuwa vizuri zaidi, kama hawakuchagua vizuri basi hawana budi, watapita katika kipindi hicho mpaka wakati mwingine, kutokana na mujibu wa sheria zao na taratibu zao katika taifa lao. Na si ningependa kuzungumzia taifa kila taifa, hapana. Lengo langu ni kuonesha namna gani kila kona ya Afrika TR Msigwa anasikika na anawasaidia watu na maisha yanaenda vizuri. Sasa unapokula karanga kwa muda mrefu, kila kukicha unakula karanga, kila kukicha unakula karanga, kwa mujibu wa aliyekuruhusu kufanya hivyo na kwa mujibu wa huenda huna taarifa kuwa kuna aina nyingine ya dawa tofauti na karanga, unachotakiwa kuwa na tahadhari au kujua kitachotokea ni nini. Kwa sababu hatuna desturi ya kukagua au ya kusoma, si tunachoambiwa ndicho tunachofanya. Changamoto nyingi hujitokeza katika mwili wa mwanadamu, na changamoto hizo hufanya mwili kutokuwa salama. Kuna baadhi ya watu ambao kwa tafiti yangu ni 3% au 5% ambao wao wana changamoto chache sana, lakini 90% na kitu wana changamoto kubwa sana. Mwingine atakwambia analalamika yeye anasumbuliwa na moyo, mwingine atakwambia anasumbuliwa na miguu kuwaka moto, mwingine atasumbuliwa na kukosa usingizi, mwingine atasumbuliwa na unene ambao ni wa maradhi, ana hema, ganzi, chungu nzima. Kila mtu anakupa taarifa yake. Hapa sisi ndo tunapopata mafanikio, tunapopokea ile taarifa kutoka kwa mtumia dawa au kwa mtu anaendelea kutumia dawa, sisi tunaona kabisa mtu huyu anatumia dawa fulani, lakini ana changamoto ABC. Anapokula 4A9, tafsiri yake changamoto zilizokuwepo zinapata jawabu, suluhisho, zinaondokana na zinaondoka katika mwili wa muhusika. Kwa hiyo zinapoondoka katika mwili wa muhusika, tafsiri yake tumeweza kuondoa kile kilichokuwa kinamsumbua muhusika, na muhusika anafurahia maisha mema na mafanikio mapya. Kinachoonekana ni wivu, ni wivu wa kibinadamu. Kwa nini awe Msigwa? Kwa nini si ningekuwa mimi? Kwa nini awe fulani? Kwa nini si ningekuwa mimi? Hii ndio changamoto kubwa ambayo inaonekana katika nchi zetu za Afrika. Ndio maana Mwalimu Nyerere aliwahi kusema enzi zake, lazima uwe na domo kiasi. Domo kiasi, tafuta ya kuzungumza. Maana ukizungumza kila unachokiona, tafsiri yake unaweza ukawakwaza wakubwa, na wakubwa ndio wana mamlaka. Wanaweza wakatumia mamlaka yao kuhakikisha wanakupunguzia kasi ya kufika unapotaka au ya kukukwamisha, kwa sababu wanaona kabisa sasa unakuja kuhatarisha maslahi yao, na wao wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi katika maisha yetu haya tunaoishi. Ukichunguza anayesema hakuna dawa, ukitizama kwa nini hanasema, unapata wakati mgumu sana. Hajafanya research hiyo. Ni mimi nilikutana na kisa kimoja ambacho naweza kukihadisia popote pale, kwa sababu naamini ni kisa cha ukweli. Nilipofika ofisi fulani, yule alioniona alianza kunishambulia kwa kasi kubwa sana, kuniambia mna lolote mnalofanya, mnatumia dawa zetu, mnachanganya na zenu, kwa hiyo hawezi kupokea ripoti yoyote kutoka kwangu kwa sababu sisi tunatumia dawa zao.
Sasa unapata wakati mgumu, anatoa shutuma hakujui, ndo mara ya kwanza akakuona, anatoa shutuma hajathibitisha kile ambacho kinachomfanya hakushutumu. Kuna vitu vingi ambavyo unaona kabisa huyu ni kibaraka aliyokomaa kweli kweli. Ni mtu ambaye hataki kuona mafanikio ya mtu mwingine, kwa sababu yeye analipwa kila kitu, lakini hana anachofanya, hana anachojua. Kazi yake sana ni kutafsiri lugha yake na lugha ya watoto wengine, au kuithamanisha lugha ya watoto wengine kuwa ni lugha ya kitaalamu kuliko lugha yake. Kwa hiyo ukiona T.R. Msigwa anazungumza, kama una mtazamo hafifu, unaweza kujua kama T.R. Msigwa anazungumzia masuala ya siasa au yanayotaka kufungamana na siasa au yanayoshabihiana na siasa. Mimi nikwambie la sha, hata kidogo. Usifikiri hivyo hata kidogo. Sifungamani na si mwanachama wa chama chochote cha siasa, isipokuwa ukitizama kwa kina ugonjwa ambao mimi na utolea suluhisho kwa walio wengi, ukiutizama kwa mapana zaidi, una mahusiano na mazingira ya kimaisha kutokana na namna unavyoendelea kuenea katika bara la Afrika. Kuna mtu anaweza akawa amepata taaluma lakini ana changamoto ya ajira. Unapokuwa na changamoto ya ajira, tafsiri yake una changamoto ya kipato. Unapokuwa na changamoto ya kipato, tafsiri yake hutoweza kuwa makini au hutoweza kupata mahitaji kwa ufanisi, kwa sababu kipato chako sio rafiki. Kama kipato chako sio rafiki, ukashindwa kudhibiti hisia zako, unaweza kuanza mahusiano ambayo sio salama. Kuna rafiki yangu mmoja Mpemba huwa anapenda kunitania, aliwahi kuniambia wakati anaendesha gari yake alipokea simu ya mpenzi wake mwanaume anamuomba mwanamke amnunulie kiatu cha kuendea kazini. Sasa angalia mwanaume ambaye anafanya kazi bado anamuomba mpenzi wake pesa ya kumnunulia kiatu. Si vibaya mwanamke kumpa mwanaume au mwanamke kumpa mwanaume, lakini kwa mujibu wa mila zetu na taratibu zetu, mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke, kwa maana ana uwezo wa kuweza kumuongoza kiakili na kila kitu na kimavazi na kila kitu kinachohitajika kwa mwanamke, mwanaume anatakiwa akikamilishe kwa mwanamke. Kuna kuoa na kuoana, sitozungumzia huko. Na kuna kusaidiana kwenye maisha. Kutokana na mazingira ya maisha sio rafiki, tunasaidiana. Sasa unapoona changamoto, lazima kuna changamoto zake. Sasa changamoto zake usirushe ngumi, kwa sababu wewe unachangia kiasi fulani na mwanamke anachangia kiasi fulani. Sasa vipi uhamaki mwanamke karudi time ambayo sio rafiki? Huenda kwenye kazi aliyokuwa anafanya ndio alikuwa anatafuta pesa ya kuhudumia wewe, kama jamaa huyu alivyokuwa anaomba kiato kwa mwanamke wake. Sasa unapozungumzia masuala ya virusi vinavyoleta ukimwi, lazima uzungumzie au utizame kwa jicho pana mazingira ya maisha. Leo unakutana na mtu ana miaka 40, ana miaka 30, ana miaka 50, 45, 35 na kadhalika mpaka 23, 24. Ukitizama mazingira yake, katumia karanga takriban kwa muda wa miaka 3, 4, wengine mpaka miaka 20. Ukimuuliza kwa mwaka mmoja viral load yako ilikuwa inacheza kivipi, yani inapanda kwa kiwango gani, inashuka kwa kiwango gani, anakuambia taarifa ziko hospitali. Ukimuuliza ini lako liko kwenye hatua gani, anakuambia taarifa ziko kwenye faili lake hospitali. Ukimuuliza figo hali yake ikoje, anakuambia taarifa iko hospitali. Yeye hana anachojua, anachojua taarifa zake zimehifadhiwa hospitali. Anakuambia naendelea vizuri. Unaendelea vizuri maana yake nini? Unajua nini tofauti na mafanikio yako yako hospitali au taarifa yako iko hospitali? Hana kingine anachojua. Ndio maana unaweza kama una mtazamo hafifu, unaweza kusema Msigwa anazungumza mambo ambayo ni tofauti na mada yake, kwa sababu unapozungumza HIV unazungumzia maisha ya kijamii kwa pamoja. Yanahitaji uelewa, yanahitaji kula chakula bora, yanahitaji mazingira mazuri, kwa sababu unachokiingiza katika mwili unaingiza kinga nzuri zaidi.
Nimalize mazungumzo yangu ya leo kwa kusema tulipoanza kufikiria ni namna gani tunapoteza mstari wa kwanza, na nimelizungumza hili sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio nazoalikwa, kwenye TV nazoalikwa, nalizungumza hili sana. Wenzetu wanasema, mimi siwapingi kwa sababu wao ndio wanaosema. Vipi mimi niwapinge wao ndio wanaosema? Mimi nasema mtazamo wangu, mwelekeo wangu juu ya kile ninachokifanya. Baada ya kuchunguza kwa kina, mgonjwa hana taarifa sahihi ya afya yake, anaambiwa taarifa zako ziko hospitali, unaendelea vizuri. Mgonjwa huyu ana miaka 15, ana miaka 20, anakula karanga, taarifa zake ziko sehemu nyingine. Huenda uelewa wake sio rafiki, au huenda hapewi maendeleo yake kwa mujibu wa makubaliano au taratibu za sehemu husika. Sasa unamuondoaje mgonjwa huyu kwenye dhiki ya kula karanga kila siku? Unamuondoaje kwenye changamoto mtu huyu kwa kula karanga kila siku? Unamsaidiaje madhila au changamoto zinazomkuta kwa kula karanga kila siku? Unamsaidiaje? Au unamfanya awe huru kiasi gani? Ndipo pale tukatafuta ni namna gani tunaweza tukaupoteza ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu sasa anaruhusiwa kuanza dawa na jina lake kubadilika, badala ya kuitwa ni mtu mzima ataitwa ni mtu anaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoitwa ukimwi, kwa sababu kipimo chake sasa kinaonesha mistari miwili kuashiria yeye sasa ni positive. Sasa unaweza ukasema ni sayansi ndogo au ni mbinu tu ya kuondoa zile antibody au ile taarifa na nini. Ni kujifariji tu, na ni kujifariji kusipokuwa na maana kabisa. Kwa nini nasema ni kujifariji kusipokuwa na maana kabisa? Ni kwa sababu unaposema mtu huyu ana mstari mmoja, tafsiri yake hana maambukizi. Kwa nini humwambii kapime kipimo fulani, PCR kinavyoitwa, aende akapime ili ajidhihirishie? Humwambii hivyo, unaambia bwana uko salama, kwa sababu vipimo hivi vinomtambulisha kuwa ni positive vimesema yuko salama. Vipimo hivi hivi vikimtambua ni positive, baadaye vikamtambua negative, unahamaki na unachukia na unaanza kuweka mitego. Kwa nini amemtoa mtu kwenye positive yuko kwenye negative? Wengine wanaenda mbele zaidi, wanasema hata kama tumekupima tumekukuta ni negative, tutaendelea kukupa vidonge kwa sababu tunaamini wazungu hawajagundua dawa. Sasa hii ni changamoto haiwezi kukosa katika safari ya maisha, ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu mitazamo inapishana. Binadamu kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake katika safari ya maisha. Lakini kubwa zaidi ni kuthibitisha tunachofanya kuliko kusema tunachojua. Ndiyo maana leo maprofesa wanaohangaika kumwekea vikwazo Msigwa ili asifanikiwe wanapata tabu ambayo haitowasaidia chochote, kwa sababu TR Msigwa ameshapenya kwenye masikio ya Watanzania. Tayari Watanzania wanajua kupitia chombo chao cha habari, Watanzania wanajua kupitia mitandao ya kijamii kuwa kuna Mtanzania ana uwezo fulani. Hata kama tutachelewa, narudia tena lugha hii na ndio namaliza mazungumzo yangu, hata kama tutachelewa, lakini kuchelewa kwetu huwezi kutulinganisha na karanga. Karanga unaweza ukatumia miaka 10 au miaka 20, ule mstari wa positive haujapotea. Naliona hilo kwa watu wengi, nalishuhudia hilo kwa watu wengi sana. Kwa hiyo sisi tukichelewa miezi miwili mitatu, kwa yule anayefuata taratibu, mimi sijawahi kuona kuna mtu anatibiwa lakini bado anaendelea kufanya mahusiano ya kimwili na mtu mwingine. Huyu kakeuka taratibu zetu na kupona kwake kutachelewa kwa sababu ya ile transfer ambayo yeye anaendelea kuifanya. Nimalize maneno yangu machache katika siku ya leo, tuendelee kufuatilia Zungumza na TR Msigwa. Kuishi bila mistari miwili inawezekana, kuishi bila VVU imewezekana. Na wale ndugu zetu ambao hamtaki lugha hiyo, jitahidini tu kukubali ukweli ulio wazi kuliko kuendelea na lugha za porojo ambazo hazina kichwa wala miguu kwa sababu ya mamlaka mlokuwa nayo. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.